Naam, mbele yako sasa hivi tuko na Mzee Msafiri Himba, ni mtunzi wa mashairi na kama hapo unavyomuona ameshika karatasi zake ambazo anasema amemtungia shairi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na yuko hapa kwa ajili ya kufanya naye interview kidogo na kusikia shairi lake ambalo amemtungia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba kijana wangu.
Mzima?
Si jambo kama unavyoniona.
Kwa sababu leo ni Ijumaa, nianze na asalamu alaikum pia.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Nimepata taarifa zako kwamba umeandaa shairi kwa ajili ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwanza, mbona haraka hivyo, yani ghafla tu umeshaji update, umeshaandika shairi, ilikuwaje?
Ni kwamba hili swala la kutunga shairi ni wajibu, kwa sababu kwanza ni katiba inavyotueleza kwamba asipokuwepo rais, makamu wa rais anashika nafasi yake ile. Sasa kama ilivyotokea kwetu sasa hivi Magufuli marehemu, kwa hiyo wa chini yake anachukua nafasi, katiba inavyosema. Ndio maana mama akapata fursa hiyo, leo ameapishwa akiwa rais. Ni kitu ambacho tungefanya sherehe na vigelegele, lakini nyoyo bado zimegubikwa na huzuni. Kwa kweli tunabaki kuimba tu mashairi kwa sababu ni wajibu tuimbe. Ingekuwa wakati wa kawaida na hakika tungeserebuka viwanjani na sehemu mbalimbali kushangilia mama kuwa rais, na hususan kwa kuwa ni rais wa kwanza wa kike katika Tanzania. Lakini sasa ndio hivyo, tunaishia katika kutunga nyimbo na kumpongeza kwa njia moja au nyingine. Uwepesi huu na urahisi wa shairi hili kulitunga ni kwamba fani hii ya ushairi mimi nimerithi kwa babu yangu tangu miaka hiyo kabla mimi sijazaliwa. Babu alikuwa mtunzi sana mashairi. Ingawa alikuwa hakuvuma katika ulimwengu wa sasa, yeye alikuwa akitunga sana nyimbo za ngoma zetu za asili za Kindengereko huko. Nyimbo za Kindengereko. Kwa hiyo na mimi kuzaliwa ngajikuta fani hii imenivamia sema. Siwezi kujibandua na siwezi kuiepuka. Ndio.
Mzee wangu Msafiri Himba, ilitumia muda gani mpaka kukamilisha utunzi huu katika hili shairi lako?
Shairi hili kusema kweli lilichukua takriban kama dakika 20, dakika 30 au 35 hivi kulitunga. Kwa sababu nilivyotunga alafu ikabidi nipande basi kuelekea nyumbani kwa karani wangu na nchapia chapia. Basi humo humo ndani ya basi nikawa naongeza beti moja baada nyingine mpaka zikatimia beti 9.
Na kwa kawaida mashairi yako mengine huwa yanatumia muda gani mpaka kuandaa mpaka yanakamilika?
Inategemea na mada zenyewe. Kuna zingine zinakuwa ngumu sana, naweza nikatunga beti moja nikakaa pembeni kwanza nikakata siku 3 4, naja nikaongezea tena. Lakini kuna zingine kama hizi za papo kwa papo na natirika mara moja tu na kuweza kumaliza.
Na kwenye utunzi huu ambao umeushika hapo kwenye karatasi unazungumzia nini?
Hapa madhumuni yake ni kuzungumzia kwamba baada ya kuondokewa kipenzi chetu John Pombe Magufuli, Mama Samia amechukua nafasi ile. Na nataka kuwafahamisha tu wananchi au kuondoa hofu kwamba wasidhani kwamba Mama Samia ni mtu poa. Ni mama ambaye anajielewa na anajiamini na anajua kutenda wajibu wake ipasavyo. Na imani kabisa, sidhani kama atamchelea mtu atakayeleta ghasia katika uongozi wake. Naam.
Basi haya, tuimbie tuone utunzi wa rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, watu nao wakusikie.
Ushairi unasema Samia mjengoni. Twakuomba Maulana ibariki Tanzania, wape uwezo mwana nadhima wataochukua. Safu vyema kupangana itupunguze makiwa. Ikulu yupo Samia uongozi utafana. Mama mlezi wa wana wahenga walitongoa, si jambo la kubishana na hauna irudia.
Sahihi yake maana mbeleko kwake Samia. Ikulu yupo Samia, uongozi utafana. Mbeleko hajaichana ya wana kutubebea. Magufuli alo sana, sina hofu yatakuwa. Mama atalolinena wanasi yetu takuwa. Ikulu yupo Samia, uongozi utafana. Mama hana danadana, mpole ametulia. Makundi ya kubishana dhahiri hatoridhia. Ni vyema tukaungana kuihami Tanzania. Ikulu yupo Samia, uongozi utafana. Sera zitafungamana Joni alipoachia, wala hapatopishana, dhamira zitatimia. Samia jizihana, Ikulu kapazoea. Ikulu yupo Samia, uongozi utafana. Samia ni muungwana, mwali vyema kalelewa. Maono yake mapana, kuongoza kabobea. Jasiri wa kupambana, utapojiri udhia. Ikulu yupo Samia, uongozi utafana.
Alhabib, Alhabib.
Kwenye safu ya vijana, wazee wawemo pia. Tuepuke dhana dhana, tabia isiyofaa. Wote kutegemeana, maudhui kutimia. Ikulu yupo Samia, uongozi utafana. Muhimu kutulizana, ushauri kujigea. Kwa dhati tukipendana, mambo yatakuwa sawa. Nyoyo zikitulizana, amani kwetu takuwa. Ikulu yupo Samia, uongozi utafana. Kwa kila jambo kufana, Rabbi twakutegemea. Bileshi kutolumbana, tusije vyema kasia. Samia bahari kina, avue hata kwa juya. Ikulu yupo Samia, uongozi utafana. Mtunzi ni mimi Mzee Msafiri Abdallah Himba kwa shairi Mnazi, mwana kijiji cha Kibuyuni, kata ya Panzuo, Mkamba, Mkuranga, mkoa wa Pwani. Mapumzikoni Sinza Kumekucha, Ubungo, Dar es Salaam. Mawasiliano yangu ni 0654 060688 na 0756 21 0033. Kadhalika 0786 82 26 75. Tembelea YouTube Msafiri Himba, WhatsApp, Twitter na Instagram. Wakati huo huo nikiwa ni kaimu katibu wa Umoja wa Washairi Tanzania UWASHATA mkoa wa Dar es Salaam. Asanteni kwa kunisikiliza.
Sawa mzee wangu, umeimba vizuri sana. Nikasema huyu mzee huyu, hili somo hili kuimba huku hujapitia madrasa kidogo labda?
Nilipita madrasa nilisoma kiasi fulani, lakini sikusoma sana.
Okay. Ushairi wetu huu unaitwaje? Jina la hii shairi linaitwaje?
Shairi hili linaitwa Samia Ujengoni.
Samia Mjengoni. Sawa. Matarajio yako ni yapi baada ya kuandika hili shairi?
Well, matarajio yangu ni kwamba ujumbe huu wafikie wananchi kwa madhumuni mawili. Kubwa zaidi kuwaelimisha na kuwaondoa hofu juu ya huyu kiongozi wetu, kwa sababu wengine wanamdhania, wanajiuliza mama ataweza kweli? Ni kitu ambacho itakuwa dhana potofu tukimdhania hivyo, tusimchukulie poa jinsi watu wa mjini.
Kuna faida zozote ambazo unazipata baada ya kuandika hili shairi au mashairi yako yote, faida zake ni zipi?
Well, mpaka sasa faida kubwa nilipata, nafsi yangu inafurahi, na nafsi ikifurahi unapata elements fulani katika mwili za kuwa na raha. Unajua raha inafanya mtu usichakae upesi. Karaha kwa siku inaumiza mwili. Sasa Tumejaribu kuzungumza na wakubwa huku na kule ili fani ya ushairi nayo waitie maanani kwamba inastahili tupate chochote kitu. Wasisahau. Ingawa hapo nyuma sasa hivi wameitupa kabisa, haitambuliki.
Kwa hiyo mpaka sasa mzee wangu Msafiri, umeshatunga mashairi mangapi kwa ajili ya viongozi wetu?
Mashairi mengi tu, mengi tu ya viongozi kuwasifu, wengine kufariki, kama ile Benjamin Mkapa nilitunga, na ila marehemu Mengi, Ruge, mpaka juzi huyu bwana mdogo nani yule nani Mohamed Hatibu nilitunga vile vile, nikatunga la Sheikh nani Ahmad Sharifu Ahmadi, nimetunga mengine mengi tu, nimetunga mengi tu, kwa sababu mara nyingi mimi jambo likitokea tu huwa alinipiti bure, na kwa kama nzi vile penye harufu lama nitue.
Kwa viongozi wetu wa serikali namaanisha ushatunga mashairi kama mangapi tangu umeanza kufanya hii kazi?
Ni mengi, nikianzia kwa marehemu Julius Kambarage Nyerere. Nilimtungia mwaka 66 alipokuja kutembelea shuleni kwetu Kibaha Secondary School. Nimwambia baba, karibu Kibaha, tuone wanao, tumekuwa hapa kwa jitihada zako. Nilimwambia hayo tu kwa sababu yeye ndio alofanya mikakati mpaka shule ikajengwa na mpaka sisi tukapewa nafasi kwenda kusoma pale. Kwa hiyo ilibidi nimpongeze kwa hayo na mengine kadhalika kadhalika. Hata kifo chake pia nilitoa mashairi. Hata hivi karibuni tu nimetunga leo huyo ile Nyerere kwamba alikuwa msanii wa dawamu. Yeye ni msanii wa dawamu. Maana kwamba ni msanii wa kudumu. Yeye alikuwa msanii, anapenda sana bao, michezo, alikuwa anapenda Kiswahili na ndiye aliye tukabidhi ofisi pale Hanatoglo wakati wa kichie chama cha usanifu wa Kiswahili na mashairi UKUTA. Akatupa nani ofisi ya Hanatoglo, lakini bahati mbaya baadaye tukanyang'anywa na mababe.
Nisikuchoshe mzee wangu, naomba neno lako la mwisho kwa ajili ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha uongozi wake.
Ni haraka sana, lakini ninavyomfahamu mimi Samia ni mama yuko makini, mtulivu. Sasa isiwe tena kaingia jikoni akaanza kupika haraka haraka, ataunguza mchuzi, hataunogesha. Kwa hiyo atulie, apange safu yake vizuri ili aweze kuliokoa hili jahazi, sababu watu wote wanamtegemea yeye. Kama nilivyosema kwenye shairi, yeye mama mlezi wa wana. Mimi sina wasiwasi, isipokuwa tu ningemshauri kwamba asikilize zaidi, aseme vichache, kwa sababu si kila linalosemwa kwake itakuwa na manufaa mengine ya kupotosha na nini, lakini sina wasiwasi naye kwa Samia, sina wasiwasi naye.
Bane, huyu alikuwa anaitwa Mzee Msafiri Mhimba, mtunzi wa mashairi, na hapa alikuwa ametuletea shairi lake ambalo linamhusu rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Najua umeenjoy. Kama una comment yoyote unaweza kushare nasi kupitia hapo chini kwenye comment zako, au fika mbali zaidi kwa mitandao yetu ya kijamii kama facebook.com/EastAfricatv, Twitter @EastAfricatv, Instagram @EastAfricatv.